Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Na polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa amethibitisha kutokea kifo cha askari wa jeshi la polisi aliyekuwa anafanya kazi kituo cha polisi wilayani Kibaha mkoani Pwani mwenye nambari E6472 Yusufu Saidi mwenye umri wa miaka 52 ambaye amekutwa amejinyonga hadi kufariki dunia katika nyumba yake anayoijenga katika maeneo ya Miembe Saba, kata ya Kongowe wilayani Kibaha. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo limetokea katika maeneo ya Miembe Saba B kata ya Kongowe wilayani Kibaha, ambapo amesema tukio hilo lilitokea Januari 18 majira ya saa 12 jioni. Na Wankyo amesema marehemu Yusufu alikuwa anaishi picha ya ndege, lakini siku ya tukio alienda Kongowe, eneo ambalo anaendelea na ujenzi, na ndipo alipokutwa amejinyonga na kamba. Kamanda Wankyo amesema kwamba uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea wakati taratibu za kumsafirisha marehemu kwenda kwao Lindi kwa maziko zikiendelea. Kwa upande wake, msaidizi wa balozi kwenye eneo hilo Imelda Kitosi amesema kuwa nyumbani alipigiwa simu kuwa kuna tukio la mtu kujinyonga, ndipo akaenda kushuhudia akiwa na baadhi ya majirani. Imelda amesema alipofika katika eneo hilo alielezwa na wazazi wa watoto waliokuwa na karibu na eneo hilo kuwa kuna watoto waliokuwa wakicheza kombolela nje ya nyumba hiyo, ambao walisema walisikia mtu akijipiga ndani ya nyumba. Walipochungulia wakamkuta tayari yupo chini akiwa na kamba shingoni, na walikimbilia kwenda kutoa taarifa. Wazazi hao walipofika katika nyumba hiyo ambayo bado inajengwa, walimkuta askari huyo tayari ameshafariki, ndipo alipoanza kutoa taarifa kwa viongozi na kumpigia msaidizi huyo wa balozi. Hapa Kamanda Wankyo anatoa ufafanuzi zaidi.
Cha Koplo namba E6472 Yusuf Mohamed Saidi, huyu ana miaka 52 ya kuzaliwa, ni askari polisi ambaye bahati mbaya sasa hivi ni marehemu, akawa anafanya shughuli za uaskari katika kituo cha polisi cha Kibaha tarehe 18 kwa maana ya jana mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira saa 12 jioni amekutwa katika nyumba yake inayoendelea na ujenzi akiwa amejinyonga. Jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi wa kifo hiki cha marehemu, lakini kwa masikitiko makubwa tumesikitika kutangaza kifo cha huyo askari.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.